Wakainuka, ndio akataka kunigonga, lori kaja shu, nagonga nini dirisha, niko kitandani nimekaa, lori nakuja kunigonga, kuniua. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakasema haiwezekani, maana unakaa ndani ya kanisa. Watu wamekuja kwanza kabisa wakanikatisha tamaa, maana tukasema haya, hata kama hatujui Kichewa tutapata mtafsiri anayejua Kizungu, yeye atawahubiria Kichewa, atasikia hichi Kizungu chetu cha ajabu ajabu, atawahubiria Kichewa. Tukampata, tumempata, anakuja, tunapanga viti kila kitu, ndio tunaanza ibada hivyo. Yaani ndio siku ya kwanza tunaanza ibada, panga kila kitu. Akasema madam, I'm coming just now, unakuja sasa hivi. Akaishia mitini, hakurudi tena. Sasa tunafanyaje? Yule mama nilikuwa naye analia, nikamuuliza unalia nini? Wewe simama uhubiri, mimi mshirika, wewe mchungaji. Nikamsimamisha madhabahuni, mimi nikakaa. Nikamwambia hubiri Kiswahili, tuko wawili, mimi ndio mtu. Akahubiri, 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 akahubiri. Wakati anahubiri Mungu ndio anasema na mimi. Akasema hapo mahali mlipopanga nyumba isifike saa 12 kesho mwe mmeshaondoka hapo. Ndio tukahama. Tukahamia kwengine. Ndio tunaenda tena huko kwengine, tunaingia kwenye maombi, ndio hiyo lori inakuja inataka kunigonga. Yaani ukifanya hivi unakuta imeinuka. Ukifanya hivi kimeinuka. Yote hayo ni kwamba acheni hicho kitu mnachofanya hapa, rudini kwenu. Lakini tukasema hapana, itajulikana ni Yesu ama ni shetani. Tukasimama, tukabomoa, tukabomoa. Na ndio maombi ambayo nataka tutafanya leo. Kwa hiyo kama wewe ni victim, ndio maana hivyo vitu saba nasema nitavitaja, utajiona wewe uko wapi. Tayari hapa kama umeshakamatwa wewe andika. Maana wakati wa maombi mimi sitakuuliza, mimi nitakuwa navitaja tu. Kwa hiyo kama umeshakamatwa hapo unajua tutaomba. Amen. Kwa hiyo kama wewe ni muhanga wa hili la kwanza kwamba unajiona kwamba huwezi, andika, kwa sababu ukishakaa ndani ya Yesu hakuna kitu kama siwezi. Na ndio maana mimi watu ambao hawawezi huwa siwezi tembea nao, nitawaacha nyuma. Wengine wanasema mimi ni mkali. Natuburuza. Sio nawaburuza. Kwa sababu hakuna vocabulary ya haiwezekani kwa Mungu. Yeye ni Mungu wa yote yanawezekana kwake, si ndio? Sasa wewe ulitoa wapi hiyo haiwezekani? Kikwazo. Amen. Nini kikwazo? Tutafika mahali tutaona na vitu vingine. Kwa hiyo unaona unafika mahali unasema haiwezekani, na unapofika katika hatua hiyo ndipo unapoanza kudharau kile ambacho ulichotakiwa kufanya. Maana yake si hauwezi, unaanza kulinganisha na kushindwa kwako kwa jana na kwa juzi. Unaangalia ile hali ambayo nilikuwa nayo juzi, hata mahali fulani nilienda haikuwezekana. Sasa hivi bwana mimi ngoja niache. Nina watumishi wengi sana wa Mungu ambaye wako katika stage hii. Ni ya kwanza lakini wako hapo. Ina maana hawakuweza kuvuka hata hii ya kwanza. Na bado wanahangaika mpaka leo. Lakini nimejifunza kitu kimoja, nilijifunza kwa Samson. Na ndio nataka niweke hiyo roho ndani yako, ili utakapokuwa unaomba na wewe uombe. Si mnafahamu Samson alikamatwa? Alikuwa ni mnadhiri wa Mungu, akakamatwa na Wafilisti, wakamtumia Delila. Kwa hiyo mwanadamu pale alitumika kama kikwazo, si ndio? Akatumika Delila, akawapelekea Wafilisti maneno jinsi walivyomtuma kwamba huyu nguvu zake ziko kwenye nywele. Haya, Delila akatumika, wakaja wakamkamata. Akamkata zile nywele, wakamkamata. Nguvu si zimeisha sasa. Tayari kikwazo kimeshafanya kazi yake. Kwa hiyo ameshakuwa mhanga sasa, amekuwa mfungwa na mtumwa wa Wafilisti. Maana sasa wanaweza wakamfanya wanavyotaka, wanaweza wakampeleka wanakotaka. Na wakamchukua wakamweka kwao, wakamtoboa macho, akawa haoni. Maanake ni nini? Maanake ni kwamba kama huwezi, ukiona huwezi, ina maana kuna shida kwenye macho yako ya kiroho. Kuna vitu unapaswa uvione, wewe huvioni. Ndio maana unaona kushindwa, yaani huwezi. Lakini kuna vitu wewe unatakiwa uone inawezekana. Hata kama mazingira yanaonyesha hapa haiwezekani, wewe unatakiwa uone uvuke yale mazingira, uvuke wale watu, uvuke ile hali. Kwa hiyo walitoboa macho ya Samsoni. Walipotoboa macho ya Samsoni wakamweka, na kazi yake ni kumzungusha, sagia unga, ngano, wakamfanyisha kazi, wakamfanyisha kazi. Na mahali popote kikwazo cha haiwezekani kimefanyika kwako, shetani anakutumia, anakupelekea kufanya, yani anakuonyesha, anakuongoza, anakusaidia pia uyafanye yale ambayo sio uliotakiwa kuyafanya. Hapo atakusaidia sana, atakutengenezea mazingira mazuri, kwa sababu anajua hamna kitu hapa, wala hauko kwenye mpango wa Mungu, wala hakuna mahali unaenda. Kwa hiyo utaona tu vitu, bwana mimi ni ngumu, mimi nimefanya tu dakika mbili tu imetiki. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Samsoni akatumia Kambi ya Wafilisti bila yeye kujua, kwa sababu haoni. Akafanya zile kazi ngumu pasipo kuona, na akaendelea namna ile, lakini ile nguvu ya Mungu iliendelea kuota ndani yake, ama kuanza tena kuimarika ndani yake wakati nywele zake zilianza kukua. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba kikwazo kinamhitaji Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe aweze kusimama. Kwa hiyo Mungu akamrudisha tena ile nguvu yake, na Samsoni alizihisi zile nguvu ndani yake kwamba zimeanza kurudi pamoja wakati nywele zake zinaanza kukua. Ndio maana walipomchukua wakafurahi wenyewe, wako kwenye ibada zao za kumshukuru Mungu wao, kwa sababu Mungu wao sasa wamemweka nani huyu Samsoni mikononi mwao, ambaye ni adui yao, aliwatesa. Wanafurahi, siku hiyo nafikiri walikuwa kwenye ibada ya kushukuru, wakasema na huyo huyo Samsoni aletwe awe maonyesho hapa. Ndio wakampeleka pale. Walipomsimamisha, walipompeleka pale na mtu manake haoni, ndio anamuongoza, anamuongoza, anamuongoza. Samsoni akamwambia, mimi nisaidie kitu kimoja tu, nipeleke kwenye nguzo ili wewe upumzike, mimi nishikilie nguzo. Basi akafika pale, sote tunafahamu kilichofanyika. Alisema, wacha na mimi nifie hapa, lakini sitakubali mateso haya yaendelee. Akaweka ukomo pale, na hayo yalifanya nini? Ni maamuzi aliamua kufa pamoja na wote. Sasa mimi sikwambii ufanye maamuzi ufe na wote, ni kwamba ufanye maamuzi sasa kwamba ili neno la kwamba haiwezekani lifutike katika maisha yako. Amen. Lifutike katika maisha yako. Amen. Haleluya. Kwa hiyo ndio nimetaka kuweka hiyo roho ya Samson ndani yako, ili utakapokuwa unaomba, kama wewe ni mhanga wa hilo, basi uombe kweli. Amen. Usije we nani wewe jina lako nani tena? Mimi leo na wewe. Wewe Kim, mimi na wewe leo. Usiweke maiki hapa, uombe. Amen. Haleluya. Maana usipoomba hakuna mtu atakuombea, kila mtu anang'ang'ana na vya kwake hapa. Na mimi na vya kwangu nang'ang'ana navyo. Amina. Kwa hiyo utabakia kuwa muhanga hivyo hivyo. Kesho kutwa matunda yataanza kujionyesha. Haleluya. Kwa hiyo tumeona hiyo ya kwanza, si ndio? Ya pili tunaona kwamba unafika mahali unajikataa. Ukishaona kwamba haiwezekani, unaanza kujikataa mwenyewe. Ina maana ni kwenye nafsi yako. Jamani, hii ya Samsoni, andika Waamuzi. Unaweza kwenda kusoma mwenyewe nyumbani, hii itakusaidia. Waamuzi sura ya 16 kuanzia tu mstari wa kwanza mpaka huko mwisho, ukisoma utakutana na hizo habari. Amen. Ya pili ni unajikataa mwenyewe. Unajikataa mwenyewe, hatua ya kwamba haiwezekani kwangu, mimi siwezi kufanya hiki. Yaani bila wewe kujua, hayo unayoyawaza na hayo unayoyasema ni kwamba unaitenganisha nafsi yako na wewe. Hayo bila kufahamu ama bila kujua, hayo unayoyawaza kwamba haiwezekani na hayo unayoyasema, maana mwingine anatamka waziwazi, haiwezekani, mimi sitaweza kufanya hiki. Ni kwamba unaitenganisha nafsi yako na wewe. Umeelewa? Unaitenganisha nafsi yako na wewe kivipi? Nafsi ndio mwamuzi, ndio kama refari, ndio anayefanya maamuzi mwili ufanye nini, uende wapi, na roho ifanye nini. Kwa hiyo wakati nafsi wewe umeshasema kwamba haiwezekani, ile nafsi inabaki peke yake, kwa sababu ili nafsi iweze, ili nafsi iweze kuwa hai, lazima aidha iwe imeungana na roho katika utendaji ama imeungana na mwili katika utendaji. Umeelewa eh? Kwa hiyo sasa inapofika mahali kwamba kwako haiwezekani, ina maana ile nafsi umeifungia mahali, umeitenganisha. Umeona? Na ukishaitenganisha nafsi peke yake, inafika mahali inakosa maamuzi. Nafsi inashindwa kufanya maamuzi ya kufanya kitu chochote. Na hapo ndipo mtu yeyote anayesema hawezi, ukimtafuta na kumgundua sana, wasome watu wa namna hiyo, utaona kabisa ni watu wasio na maamuzi juu ya kitu chochote kinachowahusu ama kinachohusu mtu mwingine ama kinachomhusu Mungu ama kinachohusu maendeleo na mambo mengine. Hawanaga maamuzi. Ni watu wanaoishi katika maisha ya kubahatisha. Akisikia watu wamefanya hiki, Na mimi nifanye labda nitafanikiwa. Hayo ni maisha ya kubahatisha. Akisikia watu wanaenda, na mimi niende labda na mimi nitafanikia. Hayo ni maisha ya kubahatisha. Amin. Nikisema hivyo nafikiri mnaelewa nasema nini. Lazima kama mwanadamu uwe na msimamo kwamba mimi ndio huyu na huku ndiko ninakokwenda. Ije dhoruba, mawimbi ya namna yoyote, usiyumbishwe na dhoruba, usiyumbishwe na mawimbi yanapokuja, hata kama watu wote walifanikiwa kwa hilo. Je, ulithibitisha wewe hilo ndio la kwako la kufanikiwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu huyo anajikuta hana maamuzi, anapelekwa na upepo. Hata kama ni kwenye biashara, leo ukienda utamkuta anauza nyanya. Ukimrudia baada ya miezi 6 alishahamaga hapo. Sio kwamba amekuwa ashahama hapo, amehamia kwenye kitu kingine. Siku hizi nasikia mtumba ndio unatembea, kwa hiyo mimi nimeenda kwenye. Siku hizi mtumba hauendi, kesho ndio naenda. Kwa hiyo na hayo ndio maisha ya watu wengi. Ukiona tu wewe utaona. Kwa hiyo unaweza ukaelewa nazungumza na nani? Nazungumza na watu wengi. Kwamba watu wengi wako katika maisha ya namna hiyo, hawana maamuzi, wanaishi katika maisha ya kubahatisha. Na maisha ya kubahatisha hata siku moja hayatakufikisha kwenye destiny yako, kwenye hatima. Hata siku moja hayakufikishi. Yanaweza yakakufanikisha kwa muda fulani, ukala ukavaa kama ni kwenye biashara, na kama ni kwenye masuala ya mahusiano, ukaolewa, ukaoa, ukafanya nini, lakini hiyo ndoa haisio ya destiny yako. Na ndio maana leo tuna ndoa nyingi za kuolewa na kuachana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazo nyingi na mambo mengine tutaona kule mbele, kwa sababu huwezi fika kwenye destiny yako. Destiny yako ama hatima yako utafika pale mahali umeweza kufanya yale ambayo ndiyo yaliyokusudiwa kwako, kwa sababu yale ambayo Mungu aliyakusudia kwako ndiyo yaliyobeba hatima yako. Kuna mtu anaelewa nasema nini hapa? Aha. Amen. Hapa tutamwangalia Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Daudi aliandaliwa kuwa mfalme, Mungu alimchagua yeye ni mfalme tangu akiwa kijana kadogo. Yeye anachaguliwa kuwa mfalme akiwa anachunga wanyama porini, wapi na wapi. Tunaona kwamba katika ukiangalia mazingira yalikuwa yanakataa, ukiangalia hali ilikuwa inakataa, na ukiangalia kibinadamu pia ilikuwa inakataa, kwamba ndugu zake ndo wamechaguliwa, wao wamefundishwa, wako jeshini, wale ndo wako karibu na mfalme, wale ndo wanayetumikia jeshi. Kwa hiyo kama ni swala la kuchaguliwa mfalme, alitakiwa atoke kwa wale. Si umeona? Kwa hiyo ukija kibinadamu imekataa, hali imekataa, mazingira imekataa, lakini ndio Mungu alimchagua yeye. Na ndio maana Samuel alipoenda kwa Yese, aliona wale wengine wote paka mafuta, huyu Mungu anasema hapana, huyu hapana, huyu hapana. Sasa akasema mbona watoto wameisha? Mungu anamwambia hapana, muulize Yese atakwambia. Na ndio ujue, kwa sababu Yese aliwaleta watoto wake wote, lakini Daudi hakuletwa. Samuel anamuuliza Daudi, Yese, hakuna mtoto mwingine wewe? Akasema yupo. Yuko wapi? Anachunga. Akasema mlete, aletwe. Ndio akatuma. Alipopakwa mafuta, mafuta akakubali. Bado hali inakataa. Kila kitu kinakataa. Ndugu zake wakakataa. Haiwezekani, huyu ndio mchunga nini anayeangalia wanyama, anawezaje kuwa mfalme? Sisi ndio tunaojua desturi za kifalme kwa sababu tunakaa kwenye ufalme. Ndio walikuwa wanakaa kule kwa Sauli. Wakaona wale wakamchukia. Na ndio maana wakati Mfilisti yule alipokuwa akitukana Daudi akawa amepewa chakula na baba yake awapelekee ndugu zake. Walipomuona tu akamwambia ni walianza kwa sababu ugomvi ulianzia kwenye mafuta. Wewe kimbelembele tu twakujua wewe, sio na nini, kwa nini? Kwa sababu waliona yani sisi sote tumepakwa mafuta hatufai, wewe ndio unaofaa. Kwa kuanza kuwa na roho ya korosho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Daudi pamoja na yote haya, pamoja na kumuua Goliath, pamoja na kila kitu, lakini bado mazingira, hali na watu yaliendelea kumkatalia. Daudi akaanza kufukuzwa na nani? Na Sauli. Sauli aliyemwahidi nitakupa binti yangu, amemtendea mema, lakini bado akainuka tena, akatumika kama kikwazo. Na alitumika kama kikwazo kwa miaka mingi kuzuia Daudi asisimame pale. Mpaka akafika Daudi akasema, he jamani, akajikinai, akafika mahali akaona mambo gani haya? Akaona hii hapana. Mimi bwana Afadhali niondoke. Afadhali nifanye nini? Niondoke. Amefanya nini? Amejikataa mwenyewe. Amejikataa mwenyewe kwa sababu kile ambacho alichokuwa amewekewa ameona hakina faida tena. Na ndicho kilifanyika pia kwa Esau. Pamoja na kwamba kwa Esau kulikuwa na unabii. Nafikiri niliwafundisha Jumanne. Kwa hiyo sasa huyu akaona we, akajikataa mwenyewe akasema mimi wacheni mimi niondoke. Kwa hiyo akakubali kuachilia yale mafuta aende. Akasikiliza mazingira, akasikiliza hali, akasikiliza watu, akaondoka zake. Anaenda wapi? Ametoka kumuua Mfilisti. Amejendwa, ameshinda vita ya Israel na Wafilisti. Anaenda kujificha kwenye kambi ya Wafilisti. Uliona wapi hapo? Na hivyo ndivyo ambavyo inavyokuwaga. Ni vile sasa wale ni Wafilisti kibinadamu. Sasa unakuta wewe umeokoka, umeondoka kwenye ufalme wa shetani, lakini inapofika mahali ukaona kwamba haiwezekani, wewe huwezi kufanya kitu, unapojikataa mwenyewe, nilisema unaitenga nafsi yako, ile nafsi unairudisha kwenye kambi ya adui. Inaenda kuanza kupokea maagizo kule kwenye kambi ya adui. Inaenda kuanza kusikizishwa kule kwenye kambi ya adui. Kwa hiyo inapoendelea kuwekwa kule, imewekwa kifungoni, inakosa nguvu, uweza, mamlaka na maamuzi ya kuamuru roho na mwili viweze kutenda. Anabakia kuwa mtumwa. Kwa hiyo mtu huyu anakuwa, ukimweka katika maisha ya mwilini hawezi, ukimweka kwenye maisha ya rohoni hawezi. Huyo mtu anakuwa ni mtu asiye na faida ulimwenguni na asiye na faida katika ufalme wa Mungu. Na hao watu wapo, utawakuta wamevaa vizuri, wana maneno mengi mazuri, lakini hawafai kwenye ufalme wa Mungu na hawafai pia kwenye ufalme huu wetu wa kibinadamu. Maana hawana kitu chochote chema wanachoweza kusaidia nacho, na hawana chochote chema wanachoweza kujisaidia nacho hata wao wenyewe, kwa sababu nafsi zao walishazikataa, ziko zimeshikiliwa kifungoni. Kwa hiyo miili yao imebaki kuwa wazururaji, roho zao zimekuwa wazururaji, hazina mwelekeo katika maisha. Kwa hiyo hata kama mtu huyu ameokoka, anakosa mwelekeo wa maisha yake ya kiroho, na kama mtu huyu hajaokoka, anakosa mwelekeo wa maisha yake ya kimwili. Na hata kama ameokoka, anapokosa mwelekeo wa maisha yake ya kiroho, anayakosa pia na mwelekeo wa maisha yake ya kimwili. Na hao watu tuko nao ni wengi sana. Kwa nini? Kwa sababu ya kujikataa wenyewe. Kwa hiyo Daudi alienda akajificha kwenye kambi ya Wafilisti na akakaa kule, na tena yeye akaenda akawa ndio akaanza kutumika. Kwamba nafsi yako inapoingia na kukaa kwenye kambi ya adui, inaanza kutumiwa kwa ajili ya kujiangamiza wewe. Kwa maana yake nini? Kwa maana yake yale ambayo nafsi yako itatakiwa kufanya yatakuwa ni kwa ajili ya kukumaliza. Kwa mfano, unaweza umeona haiwezekani, umeshajikataa wewe mwenyewe. Mwingine ana riot. Kama ni watoto, mtoto ana riot tena anaamua kufanya vibaya, kuasi. Anaamua kuasi, anaenda kuanza kuvuta bangi. Bangi inamwangamiza nani? Wewe hata kama ulikasirika, lakini unaenda kumwangamiza nani? Si wewe. Msokoto mmoja si unakaa miaka 7. Ehe. Kama ni madawa kulevya unaenda kunywa, unamwangamiza nani? Si ile nafsi yako ndio unaiangamiza. Kama umetoka ukasema mimi kama ndio hivyo basi mimi, anaenda msichana anaanza kuwa kahaba barabarani kule, dakika 2 tu mimba, hasara ya nani? Ni ya kwako. Maana wewe unajiingiza mahali ambapo huwezi na hujafikia mahali pa hapo. Kwa hiyo wakati nafsi imeshikiliwa kule, ina maana kwamba inaanza kutumika kinyume na wewe inavyotakiwa, kwa sababu iko kifungoni. Na ndicho ambacho Daudi alifanya alipoenda kukaa kwenye kambi ya Wafilisti, akaanza yeye kusaidia ile kambi ya Wafilisti kupigana na Israeli. Wakati yeye alishapakwa mafuta ni mfalme wa Israeli. Wakati yeye ndio alimuua Goliath akisema nani huyu Mfilisti anayemtukana Mungu wa Israeli? Sasa yeye naye tena ameenda kujificha kule. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Wewe uliyekuwa unamkemea shetani, leo tunakuona ukianza kuyatenda yale ya mambo ambayo ukiyafanya mambo mabaya. Sasa wewe ulikuwa unamkemea nani na sasa unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akakaa huko, lakini baadaye akafukuzwa. By the time anafukuzwa, huku wakati adui ameshikilia nafsi yako pale, huku anafanya uharibifu kwenye maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Wakati Daudi ameshikiliwa pale kwenye kambi ya Wafilisti, yuko salama, anasema fadhali hapa niko salama, nimemkimbia Sauli. Anashangaa wakati huku wamemfukuza sasa, jeshi la huku kwa Wafilisti limemfukuza, Anafika nyumbani kwake anakuta wake zake wamechukuliwa, watoto wake wamechukuliwa, mali zake zimechukuliwa, watu wake wamepigwa, wamechukuliwa mateka, vitu vimenyang'anywa, wanyama na kila kitu. Alipofika tu